Hivi kweli Sofia? Sofia ndo unanifanyia hivi? Sofia ndo unanifanyia hivi mimi kweli? Mimi wa kunikalisha hapa nje nianze kusubiria. Haya, nimesubiria hapa nje. Nasubiria hadi saa ngapi sasa? Yaani wewe ni wa kunitoa nje wewe? Unathubutuje kunitoa nje? Unathubutuje kunitoa nje? Nyumba yenyewe sio yako. Mali zenyewe umezikuta tu. Mali za mwanaume, tena mwanaume mwenzangu. Unaanzaje kuzishobokea sasa? Unajifanya ati kama vile ni mali zako, mara unitoe nje, mara unipe makolombozo ambayo hata hayana maana, mara wewe unampenda, mara vitu gani gani. Yaani ngoja tu, ipo siku yako, ipo siku yako. Kumbuka hivi vitu ni vya kupita tu yani, ni vya kupita tu. Na hapa sio kwamba umefika sana. Najua ipo siku utaanza kunililia na kunitafuta. Utalia na kusaga meno na kuambia, acha mimi niendelee kusubiri hapa nje, lakini ipo siku cha moto utakipata. Wewe ngoja tu. Mara o eti baba kijacho, mara o kipenzi, mara o mfalme wangu. Mfalme kitu gani? Eti malikia. Malikia gani? Malikia gani mbaya kama wewe? Sio kuwa na malikia mwenye roho mbaya kama wewe. Malikia gani anaweza akamtoa mtu nje? Yaani basi tu. Tena ngoja akija Kazola, nitamwambia kila kitu. Nitamwambia ujinga wako kabisa kwamba wewe sio mwanamke mzuri. Sio mwanamke wa kuishi naye wewe. Wewe inabidi atafute mke mwingine mzuri aoe, mke mwenye heshima aoe, mke mwenye kuheshimu mashemeji zake kama sisi. Yeah, basi tu wewe ngoja.
Anjo, hii kumbe unaishi pazuri hivi? Yaani, ona humu ndani, nimekaa kwenye vono. Hii, yaani siwezi hata kuchoka. Hata ningekaa mwezi, yaani hata ningekaa mwezi mzima hapa, siwezi kuchoka kabisa. Ona panavyobonyea jamani. Yaani ni pazuri. Kwanza mimi naomba nilale hapa hapa, sitaki kwenda kulala pengine kiukweli. Yaani panabonyea, pazuri. Anjo, hongera sana jamani ndugu yangu. Sio Anjo, sema Enjo, rudia. Enjo, Enjo, si ndio hivyo dada, eti dada? Hapo sawa, hapo sawa sasa. Sio sasa unakuwa unasema eti Anjo ni Enjo. Na sio unaing'ang'aniza Enjo. Sema tu Enjo, Enjo. Juma, nitolee kabisa hilo balaa lako mimi. Nitolee hapo uswahili wako. Unafikiria mimi sikufahamu wewe? Nakufahamu sana Juma. Najua unaumia sana kuona mimi nimepata mwanaume anayenipenda. Najua unaumia sana kuona mimi na maendeleo saizi. Na sio kwamba unaumia kwa sababu unanipenda. Wewe ni mnafiki sana Juma. Yaani unatamani na mimi ningeharibikiwa. Lakini ona Mwenyezi Mungu kaamua kukulipa wewe. Sasa unajiletaleta hapa sijui kufanya nini. Unataka tu haribu ndoa yangu. Na hauwezi. Ungejua hata hiyo kazi ulioipata ni basi tu, na mume wangu alifanya kosa kubwa sana. Lakini ndo hivyo, siwezi mimi kusema. Nikisema nitaonekana na roho mbaya. Lakini ingekuwa ni uwezo wangu mimi. Ingekuwa ni uwezo wangu mimi, hiyo kazi ningekunyang'anya hata leo. Sikupendi hata kukuona. Endelea kusugua benchi. Utasugua benchi wee mpaka mwanaume mwenzio Kazora aje akunusuru. Kwanza nilitumia makosa makubwa sana kukuruhusu uingie ndani. Yaani hata sijui nilijisahau vipi. Hivi mfano mume wangu angekuja akanikuta nimekaa nazungumza na wewe, hivi angenielewaje kwanza? Au Juma unataka kuniharibia? Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hauwezi. Juma hauwezi. Ninavyokuchukia. Natamani hata hiyo kazi leo ikose. Natamani uende mbali na sisi. Natamani uhame hata mji. Hata kama utateseka au utafanikiwa, ni wewe huko, wala mimi hata hayanihusu. Najua ni wivu tu unaokusumbua na ndio uliokuleta hapa. Hauna lolote, mandevu wewe. Ehe binti, naona sasa ushaanza kujiona keki. Kuna vitu kama haviko sawa upande wako. Hivi unajua, unafahamu kwamba bosi ameniomba taarifa zako na barua niliyowapatia mwanzo ya utendaji wa kazi? Unafahamu hilo?
Naona sasa ushaanza kujigonga kwa bosi. Yaani nikikuachia tu hapa, ukipata upenyo unaenda kwa bosi. Unakwenda kwa bosi kufanya nini? Unakwenda ofisini kwa bosi kufanya nini? Umesahau sheria nilizowapa hapa mwanzo? Wewe na mwenzio. Mlifika tu nikawapa sheria. Na kuuliza umesahau au umesahau kilichokuleta hapa?
Dada, nazikumbuka zote, nazikumbuka dadangu. Sema tu inatokea. Kuna wakati bosi anakuhitaji na wewe unakuwa haupo. Sasa ulikuwa unataka ukiwa unahitajika na wewe haupo, niwe naacha kwenda dada? Nikiacha kwenda itaonekana wewe huwa unatoka mara kwa mara, na huo ni utovu wa nidhamu dada. Mimi nakuwa naenda kwa sababu bosi anakuwa amenihitaji. Lakini dada, kumbuka na mimi ni mwanadamu na hisia. Na yule ni wa kiume na mimi ni wa kike, afu tena ni bosi, na hisia naye sana mimi. Na wewe tu kuna habari nimezisikia, hata wewe mwanaume ulionaye wewe ulimpatia hapa hapa, ulimpatia hapa hapa ofisini.
Unasemaje? Eh? Ushaanza? Ushaanza? Kwanza nani amekwambia? Ushaanza uchunguzi wa maisha ya watu? Na kuuliza, sasa mambo ya mume wangu yamefikaje hapa? Eh? Na kuuliza wewe, eh?
Dada, samahani, samahani kama nimekukwaza, lakini tupo kwenye mazungumzo ya kawaida, inatakiwa na uwe kwenye hali ya kawaida. Sasa mbona unakuwa na hofu hivyo dada? Mbali na nje na kazi, mimi pia ni mwanamke, nina hisia pia. Nina hisia kwa bosi, ninampenda bosi. Kama wewe ulivyoweza kumpenda mkurugenzi msaidizi. Najua unampenda sana mkurugenzi msaidizi. Hivyo hivyo na mimi nampenda sana bosi. Na hisia naye sana. Ni lazima nikwambie ukweli dada yangu, siwezi kuficha hisia zangu. Kwani nampenda sana bosi Kazora. Nampenda.
Sasa hawa nao wanaongea vitu gani? Walisema dakika 10, sasa karibia nusu saa sasa. Si wanaongea na nini? Mimi nini natakiwa nitoke hapa? Naanzeje kutoka hapa? Namwagaje Mkenya wangu? Nataka niende kwa mtuhumiwa wangu. Najua Katunzi ana hasira naye sana. Yaani jinsi nilivyomkoki. Akakokika. Najua anaweza akamkata hata ulimi. Katunzi ana hasira naye sana. Sasa hapa natokaje? Ah, nimekumbuka. Nikamwambia hivi Mkenya wangu, nilisahau kijola kwa rafiki yangu. Najua atanielewa. Afu naenda chap, naenda kuongea na Katunzi, namuona mtuhumiwa wangu, narudi. Nifanye hivyo. Lakini ilitakiwa nipate gap la kuongea na huyu boss Kazora. Japo anaonekana sio mlaini mlaini hivi. Yaani mimi natabasamu, yeye amekaza. Namwangalia kwa hisia, ananiangalia kwa macho makavu. Lakini ni kakijana kastaarabu. Alafu kanaonekana kana pesa haka, yaani kana mali za kutosha. Kapore kenyewe, alafu ka handsome jamani. He. Sasa inatakiwa nije nirushe karata yangu hapa moja nione. Mimi ndio Ana, sukari ya mjini. Kwenye maziwa imo, kwenye uji imo, kwenye keki imo, kwenye biskuti imo, kwenye chokoleti imo, na makorokoro kibao. Sukari imo ya Ana. Mimi ndio Ana bana. Ngoja tuone.
Mke wangu, naomba niende nikakuletee mahitaji fulani fulani hivi mjini. Unajua leo mimi sitaki kabisa wewe chakula cha jioni uhangaike kufikiria utanunua nini, utaenda ukaeme saa ngapi. Nataka nikakufanyie surprise mimi mwenyewe, niende nikaeme chakula nikuletee, na leo tutakiandaa pamoja. Usijali mke wangu, tutaandaa pamoja kipenzi.
Sawa, itafurahi kuona jioni tunaandaa chakula cha jioni pamoja. Wewe nenda wahi kurudi. Hakika pata pesa tuijue tabia yako. Yaani Tangia amekosa kazi, kawa mtu mstaarabu. Eti mimi ni wakubusiwa leo? Maajabu haya. Yaani busi nilikuwa nishasahau kabisa. Alikuwa ananibusu tu na kunikumbatia wakati ananifukuzia. Lakini tangia amenioa, sikuwahi kupata kabisa vitu kama hivi. Yaani naombea angalau akose tu hiyo kazi. Akose tu, atafute namna tu ya kuendesha maisha yetu. Atafute kazi nyingine. Hiyo kazi ilikuwa inampa jeuri sana. Ilikuwa inampa kiburi sana. Wewe unafikiri angekuwaga yuko hivi, si maisha yetu yangekuwa vizuri? Maskini, nadhani hata mimi ningekuwa nishanenepa. Sasa hivi mstaarabu mwenyewe, kawa mdogo kama Piriton jamani. Maisha haya.
Kaka, nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Nimefurahi nilivyoona nimekuita mara moja tu ukafika kwa wakati. Nilitegemea kwamba kwa kuwa ulikuwa hapa tangu asubuhi usingeweza kukubali kurudi tena, maana ulikuwa umeshafanya usimamizi wa kutosha na ukaguzi wa kutosha. Nimeona karibia kila nafasi umenielekeza vizuri sana. Nashukuru sana. Naomba basi umoja huu usije ukakoma hata siku moja. Tunataka tutengeneze mahusiano ya kibiashara yenye faida baina yetu. Mimi nipate na wewe upate, japo niko hapa kwa niaba ya mke wangu. Lakini hakijaharibika kitu, si ndio kaka? Mimi pia nashukuru sana. Najisikia kwamba sasa naanza kupata familia ya marafiki wa kibiashara tena hapa Tanzania. Ati ujue mwanzo nilikuwa naangukia kwenye mikono ya matapeli. Sikuweza kupata connection nzuri kama hizi. Sikuwahi pata mtu ambaye ana mawazo ya business nzuri kama nyie. Kitu ambacho nataka niahidi kwenu ni ushirikiano mzuri na tufanye kazi mzuri zaidi. Na najua kwamba tukifanya exchange za experts zitatufanya tuweze kugrow up faster sana kuliko tulivyokuwa tuna think sisi. Kwa hivyo mi niseme tu kwamba huu mpango utakaa sawa, utakaa bomba. Muhimu tuimarishe mahusiano yetu, mahusiano ya kazi, mahusiano ya familia na vitu vingine. Mi nadhani hilo ndo jambo la msingi naloliamini mimi. Nashukuru sana Bwana Kazola, wewe ni mtopo. Brother, umekaa hapa kwa kipindi kirefu sana. Kamera za pia na mfumo na taratibu za kazi haziniruhusu kukuacha kwa kipindi chote hiki usimame eneo hili. Eneo hili sio salama kwa kazi yangu wala wewe. Nakuomba basi kwa kulinda heshima ya kazi yangu utoke eneo hili, katafute eneo jingine la kujiegesha. Hata kama kuna mtu unamsubiria, lakini sio eneo hili la kazi, sio eneo hili la kazi yangu. Tafadhali nakuomba kwa ustaarabu, kabla sijakugusa, sijakufanyia chochote kile, nakuomba utoke hapa, tafuta eneo jingine la kwenda kusimama au kukaa, sio eneo hili la kazi yangu. Tafadhali nakuomba uondoke hapa. Lakini dada, mimi namsubiri Kazola. Kazola ni rafiki yangu mimi, ni mtu ambaye nafanya naye kazi mimi. Sio kwamba mimi niko tu hapa kama mzurulaji, hapana. Mimi namsubiri Kazola na appointment naye. Sawa, unamsubiri Kazola, ni rafiki yako, mimi ni bosi wangu. Tafadhali, dakika moja, naomba utoke hapa. Ondoka hapa.